Hii inaitwa Saka mpaka tukupate. Of course ni kwamba klabu ya Simba ambayo inaongozwa na mwekezaji wa klabu hiyo, ambapo nikikurudisha nyuma zaidi ya kama wiki 2 zilizopita, mwekezaji wa klabu ya Simba Boss Mohamed Dewji aliingia kwenye Insta story. Sasa aliweza kuongea mengi sana, huku akiweza kutoa nafasi pekee sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kutaja wachezaji wa kuweza kuondoka, lakini pia na wachezaji ambao wanatamani kama mashabiki wa klabu ya Simba wanabidi waweze kuwapata. Basi bila shaka unaambiwa karata ya sasa hivi ya klabu ya Simba ambayo iko kimya kimya ni kumsaka mchezaji wa Taifa Stars ambaye ni Miano Danilo. Huyu anachezea katika klabu ya Denmark huko katika ligi hiyo ya PSV Eindhoven ambayo ni klabu bora sana na inafanya vizuri. Kwa hiyo ni nafasi ambayo sidhani kama inaweza kawa ni rahisi, lakini endapo Mohamed Dewji anaweza akatumia kishawishi cha fedha. Tunajua ligi ya Denmark ni ligi kubwa sana, lakini pia inafanya vizuri, na hata kwa mchezaji mwenyewe Miano Danilo ni moja mchezaji ambaye kwa sasa hivi ameonekana kuwa na uraia wa Tanzania, yani ndani ya Taifa Stars. Sasa ni nafasi pekee ambayo kama Mohamed Dewji anaamua, lakini mapenzi yake yatakuwa ni kuijenga na kuimarisha klabu ya Simba, basi ni swala tu la pesa kuweza kuamua hili, yani ni kuvunja mkataba na kuweza kumtamanisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunajua Mohamed Dewji kama akiliamua la kwake inawezekana, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Na yapo bila shaka ni kwamba ni kutoa burungutu kuweka mezani ili mradi kuweza kushawishi timu ya PSV Eindhoven ambayo inafanya vizuri, lakini pia ni moja ya zile top rank teams katika upande wa ligi ya Denmark. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini once again kwa Miano Danilo, huyu alisha kuchezea pia katika michuano ya AFCON katika baadhi ya first half kipindi ambacho Taifa Stars ilikuwa inacheza.